Zinatofautiana, siri zinaweza husiana na miko, ukatili, mahusiano, magonjwa, uhalifu, mauaji, ubakaji na kadhalika. Oh. Na jambo lolote likiweza ondosha amani linafanywa siri ili lisizue tafarani.
Yaani unajua kwenye hali fulani ya kutaka kusikia neno gani unataka kuniambia.
Yaani nawaza kama niseme tu nakupenda.
Diana, mambo ya mke wangu yananihusu mimi mwenyewe. Naomba uondoke.
Iwe mwanzo mwisho kuja hapa sijui kumtafuta Carlos, sijui kitu gani gani, nimechoka.
Huyo anaitwa Nancy. Sawa.
Unakumbuka tuliahidiana nini? Tulisema kwamba hautaleta maanti wengine, na leo umekuja umemleta nani?
Aha.
Yaani kuna vitu vingine unajua huyu mtu mimi.
Salamu kwanza, mi muungwana. Dr. Sandra, habari yako?
Salama.
Mara ngapi tulizungumza nikakwambia kesi ya huyu na matatizo alionayo ni vema akapewa rufaa. Tushamwandikia rufaa. Nilimwambia mimi jaribu kutafuta sehemu nyingine, akasema hawezi. Sasa kitu kama tumeshindwa kukifanyia kazi, kwa nini unalazimisha hospitali yangu ndio ifanye kazi hiyo? Hakuna sehemu nyingine unaweza kwenda kufanya hiyo kazi. Mimi nilikusaidia kipindi kile ambacho nilikuwa na uwezo wa kukusaidia. Nimekusaidia, nimefika mwisho wa msaada wangu. Sio lazima niendelee kukusaidia.
Wewe Lucas, mbona sielewi sasa? Mlikuwa mnaongea tu vizuri, si ndio?
Hebu muulize huyu.
Nakuja mimi naona mmebadilisha.
Hata mimi namshangaa mwenzangu. Tulikuwa tunaongea kwa amani hapa, nashangaa ghafla ameanza kupanic. Sasa sijui huyu ndo anataka baby umuone kwamba huwa ana msimamo sana.
Kuna sababu gani ya Diana kukaa hapa?
Nimwakuta nyinyi sasa mnaniuliza mimi tena.
Sasa kama wewe umenikuta, ndio mimi namwambia kuna sababu gani ya wewe kukaa hapa?
Mimi na kwani tuna ugomvi Dr. Lucas? Tulikuwa tunazungumza pa mazungumzo ya kawaida. Kwa nini kaja mke wako ndo unaanza kujipanikisha? Tuna shida gani na mimi kwani?
Diana, mambo ya mke wangu yananihusu mimi mwenyewe. Mambo yako wewe yanakuhusu wewe na familia yako. Naomba uondoke.
Kwani ina maana hapa si sehemu ya watoto akija wanakaa wana have fun au wahusika hapo wameweka kwamba hii meza ni special kwa Mr. and Mrs. Lucas? Kwa sababu hii ni sehemu ya ku have fun. Naweza nikakaa hapa kwa sababu hakuna limit, kuna viti hapa, naweza nikasogeza na kingine na kingine na kingine nikakaa.
Shida yako ni nini?
Sina shida yoyote, mimi nimekaa kwenye meza nataka kunywa zangu vinywaji.
Kwa hiyo tukiondoka sisi tukikuacha utaendelea kunywa vinywaji.
Shida iko wapi? Lakini kwa sababu mimi ni muungwana sitaki kuwakwaza. Ngoja mimi niende. Ila huo sio uungwana watu wanavyoishi Dr. Lucas. Na kwa sababu nimewakuta sitaki kufanya fujo. Asalamu alaykum boss.
Brian, mbona unanifanyia hivi lakini? Kwanza hivi kwa nini nakupenda? Hmm? Kwa nini nimejikuta nakupenda hivi Brian? Yaani kisa tu upatikane ndo naumia hivi? Kweli kabisa Brian, kweli? Kwa nini umenifanyaje kwanza?
Hivi Lucas, baina yako na Diana kipi kinaendelea?
Unasema?
Nauliza baina yako wewe na Diana kipi kinaendelea? Maana sielewi.
Diana ni mgonjwa kama wagonjwa wengine wanapokuja hospitali.
Kwa nini ulimkata maneno?
Mimi nikajua kuna jambo zito labda ambalo limekusumbua, kumbe ni kwa sababu tuliacha kuongea ulipoingia.
Kwa hiyo hilo wewe unaona yani ni simple tu, si ndio?
Kwangu mimi ni jambo rahisi sana kwa sababu wewe umesoma chuo, ni dokta, unaelewa taratibu za udokta. Haiwezekani mimi niko na mgonjwa tunazungumza kuhusu siri zake, hata kama dokta mwingine anaingia hapaswi kujua nazungumza nini na mgonjwa.
Mume wangu, lakini sio yani sio jinsi vile.
Kwa hiyo kumbe wewe sasa nachogundua ulitaka, yani unapofika tu pale, hata kama Diana mfano nilikuwa namwambia Diana sasa hivi una tatizo hili na hili na hili, niendelee. Wewe una tatizo hili ili wewe usikie tulichokuwa nazungumza.
Hapana, kuna kitu Lucas unanificha. Kuna kitu Lucas unafanya nini? Unanificha. Kuna jambo ambalo linaendelea kati yako na Dana, na ndio maana siku ile ulimkata maneno. Kwa hiyo basi, sawa? Lucas, mimi nabadilika muda si mrefu. Sawa? Usiniletee mimi madrama mapicha picha tu, sielewi unajua eh?
Niseme tu kwanza nimekuwa nimeshangazwa na namna ambavyo unaongea na mimi sasa hivi. Unaongea na mimi kama unaongea na mtoto mdogo. Unaongea na mimi kama unaongea na mfanyakazi wa ndani.
Lucas.
No, unanijua vizuri. Nikiamua kubadilika nabadilika kabisa kabisa.
Habari?
Shikamoo baba.
Marhaba. Vipi, mbona unaongea peke yako?
Hapana.
Nasikia tu Brian, Brian. Ndio nani Brian?
Baba Brian?
Ni nani?
Sio Brian, ni Brown, Brown.
Ah, Brown. Okay. Lakini mwanangu, mimi sipendi ukae kwenye hali ya masikitiko nini. Kwa hiyo nilivyokukuta kama unasikitika vile, ndio maana nimekuuliza.
Nilikuwa naangalia movie kidogo.
Lakini uko sawa? Ah, kama uko sawa hakuna shida, lakini naomba unisaidie maji kidogo.
Maji ya kunywa. Ya baridi.
Ya baridi.
Sinaga mchezo, sawa? Unapozungumza na mimi hata kama kuna jambo gumu kiasi gani unatakiwa uzungumze kwa nidhamu. Usizungumze na mimi kama tunauza karanga.
Lucas, navumilia kila aina ya mabaya yako. Lakini kitendo ambacho wewe unamkatisha yule yule msichana maneno, mimi kimenikwaza, kimeniuma.
Mke wangu, kama ningekuwa sijui elimu yako imefika wapi, ningesema ulisoma chini, yani sijui niseme, ningesema ulisoma chini ya kiwango cha akili yako. Lakini kwa sababu najua umesoma mpaka wapi, umesomea wapi, siwezi kusema hivyo. Na kwa sababu wewe ni mke wangu na naheshimu sana kwa sababu wewe ni mke wangu, siwezi kukutamkia maneno mabaya. Lakini vinginevyo ningekuambia pengine umerukwa na akili. Huwezi kuzungumza na mimi hivyo.
Lucas, mimi nimelikuwa na akili tena.
Kwa sababu haiwezekani wewe unajua sheria ya mgonjwa akiwa ndani tunatakiwa tufanyeje, alafu unaniambia ningezungumza naye, alafu upate kusikia nini ambacho tunazungumza naye.
Na Lucas bado. Yaani Lucas sikuelewi. Yaani sijui nini, yaani sijui utaongea nini mimi, yaani nianze tu.
Sasa mimi hapo niseme nini? Kwa sababu naona kama yani tunachokiongea tunarudi kule, tunarudi huku, tunaenda huku, tunarudi huku. Yaani nisemeje sasa? Niseme sawa au?
Kwa nini ulimkata maneno yule msichana? Mimi nataka kujua ni kwa sababu gani hasa, kuna kitu gani ambacho ule dada anataka kuongea, wewe ukamkatisha, ni kitu gani ambacho unataka kujua?
Siwezi kurudia maneno.
Basi kama huwezi nisikilize, kama huwezi mume wangu basi, lakini na mimi nitakuja kujua.
Tushamaliza jambo.
Ipo siku za mwezi 40 siku zote.
Brian, mi sio mjinga. Lecho namfahamu vizuri. Nachotaka kujua yule mwanamke ni nani.
Sheila.
Ulikuwa naye mgahawani, mimi sio mjinga.
Sheila, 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 Sheila mama, mbona unakuwa hivyo? Sheri, una matatizo gani? Mimi pale nilikuwa na Recho. Umeelewa? Nilikuwa na Recho kama umeniona kwenye nini mnaita mahoteli, nilikuwa na Recho, sikuwa na mtu mwingine.
Brian, nisikilize. Siku hizi umeona umenifanya mimi mtoto, sio? Kwa hiyo unaanza kunidanganya. Kwa kuwa mimi macho yangu yana makengeza au hayaoni vizuri. Lecho mimi nisimjue Lecho. Alafu niambie eti kwamba ulikuwa na Lecho. Brian, kama umenichoka niambie, nitakuwa mara yangu ya mwisho kukanyaga katika hii nyumba. Nachotaka kujua kwa mara ya mwisho.
Nani ulikuwa naye kule mgawani?
Recho, afadhali umekuja.
Ni nini sasa huku ndani jamani? Kuna vita, kuna nini? Makelele huku mpaka huko nje mnasikika mjue.
Huyu mtoto za Salame huyu ameanza sasa na yeye kuwa na tatizo. Hebu mueleze ile siku ile tukule mgawani ulikuwa na nani?
Kule mgawani si ulikuwa na mimi?
Lecho, sikiliza. Huyu nimemkuta na mwanamke, amekaa na mwanamke. Alafu namuuliza, ananiambia kwamba ni wewe. Hivi kweli mimi sikujui wewe?
Lucas. Habari ya wewe?
Wewe umekujaje hapa?
Na miguu.
Nani kakufungulia geti?
Muungwana kama mimi kanifungulia geti nimepita.
No. Kwanza umepajuaje nyumbani kwangu wewe?
Lucas bwana. Siku hizi dunia kama kijiji. Unashindaje kupajua nyumbani kwa rafiki yako? Best yangu kama wewe, unashindaje kupajua nyumbani kwako?
Diana. Ni kitu gani ambacho unanitafuta?
Kwani mimi nawe tuna ugomvi?
Hata kama hatuna ugomvi, wewe unaanzaje kuja nyumbani kwangu? Tuna taarifa yote kwamba tuna makubaliano ya wewe kuja kwangu wewe?
Maybe surprise.
Diana, ni kitu gani ambacho yani yote ulionifanyia bado huone kama ulikosea?
Oh.
Huone kama unatakiwa kuniomba msamaha?
Mimi tena nikuombe msamaha wewe? Mimi ni mtu mwema tu. Nimekuja kutembelea rafiki yangu wa siku nyingi.
Yaani kunitembelea kwa ajili ya nini? Kwa sababu mimi na wewe hatuna makubaliano yoyote Diana kwamba unatakiwa kuja kwangu.
Jamani Lucas, ndio hivyo unapotreat wageni wako kija nyumbani kwako?
Hebu niambie, kilichokuleta ni nini?
Sikiza nikwambie. Siku ambayo ulimkuta Brayo yuko mgawani na mwanamke mwenyewe nilikuwa mimi, si? Au sio mimi? Wewe wifi.
Lecho. Lecho, wifi yangu, mimi nakujua wewe vizuri. Kuanzia unywele mpaka ukucha. Kwa hiyo mimi nilivyomwona mwanamke nisijue kama ni wewe.
Wewe umemuona mwanamke ana shape gani? Au umri gani? Si wangu mimi. Mimi ndo nilikuwa nimetoka na kakaangu. Alafu vitu vingine jamani, angalieni. Mnagombana huku nje nasikia. Siku nyingine mnaitana, mnasikilizana, mnaambiana, mnaelewana, mambo yanaendelea, sio kupiga kelele jamani.
Sheila, mimi naitwa Brayo. Mpaka nimekuwa na wewe, nimeangalia wanawake wengi ndio nimekuchagua wewe. Kuna wake nimekutana nao na matabia tofauti, wengine mavibengu huko, lakini nimeona nikuchague wewe. Kuna muda mwingine inabidi unisikilize mimi nakwambia nini. Sitaki kuwa nikuchague wewe alafu nichague tena na mwingine, alafu nichague tena na mwingine, alafu nichague tena na mwingine. Itakuwa raha gani duniani?
Sasa Brayo usimseme sana. Kasha kusikia. Wifi, umeelewa? Ilikuwa ni mimi. Umeelewa lakini? Wifi yangu cheka basi.
Umeelewa? Umeelewa?
Ndiyo, nimeelewa.
Kama umeelewa twende chumbani basi. Sawa.
Mambo si ndio hayo. Makelele makelele makelele.
Mimi na wivu mwenzio.
Jamani.
Usiogope wivu, twende chumbani tukapeane vitu vizuri.
Tena. Jamani.
Habari?
Nzuri Dr. Sandra, za kwako?
Salama. Karibu.
Nimeshakaribia japokuwa sijapewa hata siti nikae.
Pole.
Asante.
Karibu.
Dr. Lucas, mimi nimeshakaribia, una haja ya kunikaribisha mara kumi kumi.
Mume wangu.
Juisi nini nini kwa mgeni?
Unahitaji chochote labda?
Asante, nimetosheka.
Haya. Mume wangu.
Naam.
Naomba uniwie radhi. Naomba unisamehe.
Kwani umekosea kitu?
Ndio nilikukosea. Nilikuwa sielewi chochote kuhusiana wewe na Diana, nikawa nahisi vibaya. Lakini Diana akaniambia kila kitu. Kwa naomba unisamehe.
Diana kakwambia nini?
Tutaongea tu, lakini hamna baya lolote. Naomba uniwie radhi mume wangu.
Diana.
Dr. Lucas, kilichonileta nimeshakikamilisha, ni kutafuta amani ya ndege wawili wapendanao. Na nimeshakikamilisha, basi narudi nilikotoka. Ciao.
Nakusikia, unasemaje? Kwa hiyo umepiga simu unataka kuongea na baba, sio? Kwa kuwa namba yake umeifuta au hauna? Umepiga simu unataka kuongea na baba. Baba hayupo basi. Okay, baba hayupo. Tena bora umepiga simu. Kabla sijalifikisha kwa baba, naomba nilifikishe kwako. Yaani bora ulivyopiga simu kwa sababu nilikuwa sina muda kupigia simu wala wa kutext wala wa kuja nyumbani kwako. Kifupi ni kwamba itakuwa ni vizuri kwamba usije hapa nyumbani. Sio chizi. Sio, mimi sio chizi. Sikiliza Carlos, mimi sio chizi. Ila nisikilize ninachotaka kukwambia. Itakuwa ni vizuri kama hutofika katika hii nyumba, yani usikanyage katika hii nyumba. Kwa sababu yani wewe mambo yako ya kuanza kunifuatilia mimi umesababisha mambo mengine yametokea. Kuhusu nini?
Mama, nikwambie. Kwanza nikushukuru kwa kunileta hapa, maana nyumbani kwa nimeboreka. Jamani, kuboreka wewe.
Siku hizi una marafiki wengine shule?
Na mie?
Ndio. Wewe unajua unavyoongea sana.
Na marafiki wengine ndio.
Ah, endelea na kusikiliza.
Kwanza ngoja nikwambie. Kuachana na wale wakina Auntie Grace, wakina Auntie Lisa, wote wale kuachana nao. Kaja mwingine sasa hivi anaitwa Auntie Nancy, sijui Mkenya, sijui Mburundi, sijui wa Rwanda, hata simuelewa Kiswahili, ongea Kiswahili.
Hem, subiri kwanza taratibu. Kila siku nakwambia mimi sipendi mtu anayesema uongo. Huyu Auntie Nancy wewe umemwona wapi? Sio Auntie Nancy, sio Auntie nani, kaja wapi?
Anakuja nyumbani. Tunakaa naye, tunapika, tunacheza, tunakula, tunafurahi vizuri tu.
Ni nani?
Anaitwa Auntie Nancy.
Ndiyo, Auntie Nancy ni nani? Au hujatambulishwa?
Kivipi? Ndio nimetambulisha hivyo Auntie Nancy. Basi.
Wewe na babako mmeishinda tabia. Maana kila siku mna kontena jipya.
Afu mpole. Ana roho nzuri yule mdada wewe.
Ah, na Auntie Grace ulisema hivyo hivyo afu siku alivyofukuzwa ukaanza kumcheka, au sio wewe? Sio wewe.
Ah, huyu kazidisha upole wake, yani mpole kama nimekosea hichi. Fulani usifanye hichi, mpole hadi la. Huko ule. Yule Auntie Grace.
Nani?
Ukikosea tu kidogo. Ukikosea tu kidogo. Bwana usifanye hivyo. Yaani kwa sauti kubwa. Utakuta tuna ugomvi.
Ila Auntie Nancy
Fulani usifanye hivyo, yani kwa raha zetu.
wacha.
Mwambie tatizo liko wapi? Mwambie na mimi nitamwambia. Sikiliza Carlos, naomba unisikilize. Naomba unisikilize, usipanic, naomba unisikilize. Hivi unajua kilichotokea nyumbani kwako? Mimi nimekuja nyumbani kwako Carlos na Cleopatra amenitukana. Yaani matusi ambayo hata sikutegemea. Na kuvunjaje heshima eh? Na kuvunjia heshima kwa sababu Cleopatra alivyonitukana mimi. Nisikilize. Tatizo lako hutaki unisikilize. Cleopatra kanitukana mimi kwa hajanivunjia heshima, sio? Sio hivyo. Basi unataka kujua kila kitu. Mfuate mke wako, muulize nini kimetokea. Sheila kaja hapa umemfanyeje?
Ndio maana nakwambia hivi, si unataka kujua kila kitu, mfate Cleopatra, muulize amenifanyaje mimi, afu utapata majibu yote. Kwa heri. Tena baba akija namwambia.
Kwa ushapata mama mpya.
Sio mama mpya. Auntie.
Ah, kila la heri wewe na huyo anti yako. Ila akikufanyia kitu chochote cha tofauti unaniambia.
Ila mama naye. Aya. Sijali mwana.
Au sio? Nipe tano basi.
Ila mama nayo kila siku kazi yenu mimi kuniahidi tu mtarudi, mtarudi, utarudi, utarudi, utarudi. Kurudi urudi.
Jamani Belinda, si nishakwambia baba kuna kazi kanipa, nifuatilie mwenzio. Ila hao watu nao wafuatilia wananizungusha wewe, muda mwingine mpaka natamani nilie, na siwezi kurudi nyumbani mpaka nimalize kazi ya baba.
Mbona baba ananiambia mmegombana, ananiambia umepewa kazi, sasa nimuelewe nani?
Mimi sijagombana na baba, kwani kuna siku nimekuja pale umeona kabisa nimeongea na baba vizuri? Sijagombana naye mimi. Labda yeye mwenyewe itakuwa siku yao, unaona sasa ehe hapo. Ndio maana nakwambia hao watu ambao mama amenipa mimi niwasimamie ni vivuruge sijawahi kuona. Kwa hiyo muda mwingine wanakuja wanamchanganya na yeye huku akija na anakuambia kwamba amegombana na mimi. Mimi sijagombana na baba. Ila tu ile kazi inabidi niifuatilie kwa ukaribu kwa sababu wale yani inaelekea sio watu wazuri, alafu wamesha saini mkataba. Kwa hiyo tutake tusitake lazima tufanye kazi nao. Ila mimi sijagombana na baba.
Basi.
Kwa hiyo unajua nimegombana na baba? Hapana, mimi sijagombana naye. Na ikiisha tu hiyo kazi mimi narudi nyumbani.
Sasa ukirudi nitafurahi. Sababu kila siku kazi yenu nyinyi ni kuniahidi atarudi, atarudi, atarudi. Ukirudi nitafurahi, nitafarijika, nitakuwa na wazazi wote wawili. Nitafurahi wote.
Si ndo kama saizi hapo uko na Auntie Nancy pia anakupa company na nini. Sivyo? Sasa.
Haya bwana.
Ninyooshe hizi zilizosimama simama huku zilale zote. Ha. Mbona baba mwenye nyumba?
Baba mwenye nyumba.
Sasa sijajua. Oh. Mume wangu.
Niache kwanza.
Shikamoo.
Vipi, mbona kama mbogo?
Unajua ulichokifanya?
Nimefanya nini mume wangu?
Kwa nini umemfukuza Sheila?
Sijamfukuza.
Nisikilize Cleopatra. Mimi sio mtoto mdogo. Sawa? Unamfukuza Sheila kama nani? Yule ni mdogo wangu, ni wifi yako. Wewe ni mke wangu. Imeanza lini hii tabia ya wewe kugombana na Sheila?
Hivi Carlos, ni kwa sababu mimi nimenyamaza kimya, sijaongea chochote kutaka amani kati yangu mimi na nyie, ndio umeona kwamba uje unipigie mimi makelele? Unajua ni kiasi gani mimi nimevumilia maneno yake alioniambia hapa?
Maneno gani amekwambia? Kama umeambiwa maneno, kwa nini usiniambie mimi mumeo?
Niwagombanishe ndugu?
Unanigombanishaje? Wewe ni nani kwangu? Wewe ni nani kwangu?
Mke wako.
Sasa kwa nini unagombana na mdogo wangu unashindwa kuniambia?
Sijataka ugomvi wa ndugu na ndugu.
Sikiliza nikwambie.
Umeshanielewa?
Sikiliza nikwambie, hakuna kitu kibaya ulichokifanya kama kuniharibia siku yangu. Sawa? Tena naomba umheshimu kama wifi yako. Usimwambie tena hizo habari zako ambazo ulikuwa unamwambia. Umesikia? Na kuheshimu ni heshimu, na naomba umheshimu mdogo wangu. Na ukitaka kuelewana na mimi, naomba ukamwombe msamaha Sheila. La sivyo nyumba utaiona chungu.
Carlos.
Nipishe, sitaki. Tena Cleopatra, naomba unisikilize na unielewe. Kama utaendelea kuwa hivyo, tutakorofishana humu ndani. Naomba uende ukamwombe msamaha Sheila na nijue kama umemwomba msamaha.
Carlos.
Sitaki kuongea na wewe.
Carlos.
Watu wengine jamani, sisi tunaheshimu mawifi, yeye anadharau. Kumbe analomba eti Carlos, Carlos, Carlos.
Ila mume wako kimya huo.
Umenitisha kwanza, mume wangu kafanya nini tena?
Jaribu kumuuliza Brian ni nani.
Usicheze game na mimi. Take care.
Kaka, kuna shida?
Mind your business, brother.